Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la ujenzi wa miundombinu ya michezo ni la serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya michezo zikiwamo taasisi, mashirika, watu binafsi na mamlaka za serikali za mitaa. Katika kuhakikisha kuwa kila wilaya inakuwa na viwanja vya michezo, hivi karibuni serikali itazielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga mafungu katika bajeti zao ili kutekeleza miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo kwa maeneo yao. Tayari kuna halmashauri zimeanza utekelezaji huu ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, uwanja wa KMC, Bukoba mjini, uwanja wa Kaitaba, Nyamagana, uwanja wa Nyamagana na Namungo Majaliwa Stadium. Aidha, halmashauri ya Wanging'ombe inajenga kijiji cha michezo ambacho kitakapokamilika kitakuwa na viwanja vya michezo ya soka, volleyball, netball na basketball. Pia halmashauri ya Sengerema mkoani Geita imeandaa concept design kwa ajili ya kituo cha michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali ipo kwenye ukarabati mkubwa wa viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa. Hata hivyo, serikali inaendelea na ujenzi wa uwanja wa Arusha, Arusha Stadium na ukarabati wa viwanja vingine vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Hivyo basi, nitoe rai kwa halmashauri, wilaya na mikoa ambayo haijaguswa na miradi ya AFCON 2027 kuanza kuunga mkono jitihada za serikali kwa kujenga viwanja vya kisasa vya michezo ili pia wapate vyanzo vipya vya makusanyo ya maduhuli katika maeneo yao. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, kama ambavyo nilishajibu kipindi cha nyuma, bado serikali inafanya majadiliano na taasisi husika ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya ukarabati na namna ambavyo fedha ambazo tutazitumia zitaweza kurudishwa kwenye mfuko wa umma ambao utazitoa. Lakini lengo hasa ni kwa serikali kutumia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao kwa sasa unapata 5% ya mapato kutoka kwenye sports betting. Lengo letu ni kutunisha mfuko ule ili kwa kuongezea vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha unakwenda hasa kuleta athari chanya kwenye maendeleo ya michezo nchini ikiwamo ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari hata majadiliano na taasisi ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja, tutawapa taarifa waheshimiwa wabunge na namna ambavyo tunakwenda kulitekeleza jambo hili. Lakini la pili, kwa sasa kwa mpango huu tulionao ambapo mamlaka husika tulizozitaja mikoa, halmashauri na manispaa zinajenga viwanja vyake vya michezo, wajibu wa kupata gharama halisi ya kujenga viwanja hivyo, kukarabati miundombinu hii bado unabaki kwa mamlaka husika. Na kwa ufahamu wangu gharama zinatofautiana kutoka mamlaka moja mpaka nyingine. Lakini tutakapokuwa tayari na hasa tutakapotaka kuzisaidia mamlaka ambazo halmashauri kwa mfano ambazo hazina uwezo mkubwa wa kifedha kutengeneza viwanja hivi, tutaingia moja kwa moja pamoja na mambo mengine kufanya tathmini ya kiasi gani kinahitajika kwa kila miundombinu ya michezo. Sasa hivi serikali imejielekeza sana kwenye ujenzi wa miundombinu ambayo itatumika kwa ajili ya CHAN 2025 na AFCON 2027. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ametangulia kusema pia tumeshajadiliana mimi na yeye. Na miongoni mwa mipango ambayo serikali inayo ni kuimarisha miundombinu ya michezo kila mahali. Hamu yangu ni kuona kwamba kila wilaya, kila jimbo ikibidi liwe na miundombinu bora kabisa ya michezo. Ni ile tu kwamba rasilimali fedha hairuhusu kwa sasa, lakini mipango bado iko, na kama ambavyo nimetangulia kusema huwa kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo unaweza kutumika kutengeneza viwanja vingi nchini, hasa kwenye halmashauri mpya na zisizo na uwezo kama ya Ikungi vile vile. Asante.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa nini serikali zitoe maelekezo mahususi kwa halmashauri za manispaa zote nchini kufikia mwaka 2027 ziwe zimejenga viwanja vya michezo ambavyo angalau vinabeba watu 5,000 au 10,000 ili kuondokana na uhaba wa viwanja nchini?
Mheshimiwa Waziri.
Kama ambavyo nilijibu kwenye wakati najibu swali la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hivi karibuni serikali itatoa maelekezo, itazielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga mafungu katika bajeti zao ili kuimarisha miundombinu ya michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge yuko mle mle ambako tulikuwa Jibu kwenye swali la msingi kuhusiana na mpango wa serikali kuzielekeza mamlaka hizi ni jambo ambalo linahitaji muda na kufuata utaratibu rasmi kabisa ili mamlaka hizi ziwe na wajibu wa kutekeleza wakati serikali itakapotoa maelekezo haya. Ukweli ni kwamba kwa sasa tumejielekeza kwenye miundombinu ya michezo kwenye viwanja vitakavyotumika kwa CHAN 2025 na AFCON 2027. Haya mengine ni kwamba tunajipanga kutoa maelekezo kwa mamlaka za mikoa, halmashauri na manispaa ili zianze kujenga viwanja na miundombinu mingine ya michezo kwenye maeneo yao kwa kadri ambavyo watakuwa wanaweza, na serikali itawasaidia hasa zile halmashauri ambazo hazitakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo nimejibu hapa awali ni kwamba lengo letu ni kutengeneza miundombinu ya michezo katika kila eneo, kila jimbo, kila halmashauri na kila mkoa. Lakini kwa sasa rasilimali fedha haituruhusu kufanya hivyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutakwenda taratibu kwa phases na tutafikia halmashauri ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja pia.